Sasa wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu bado wapo chini ya sheria. Wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu wanajiita wameokoka, lakini ndani yao hawajalipokea neno la wokovu ndani ya maisha yao. Na ndio maana kuna siku pia niliwahi kutoa nikasema watu wanaingia tu kanisani ili mradi kwamba wametimiza wajibu wa kwenda kanisani, lakini hawajajua kwa nini wanaingia kanisani, kwa nini wanaenda kanisani kuabudu kanisani, kwa nini usiabudu nyumbani kwako? Kwa hiyo wanashindwa kuelewa kwa nini tuende kanisani. Sasa wanaingia kanisani kama wanaingia kilabuni, kama wanaingia sehemu fulani hivi ambayo haina mwelekeo wowote. Sasa wanaingia ili kutimiza wajibu kwamba wazazi wameniona au mume wangu ameniona naingia kanisani au mke wangu. Yaani unakuta mtu anaamua tu kufanya kitu lakini ndani ya moyo wake hakuna. Sasa wewe kama umeweza kubali kuchukua maamuzi ya kuweza kuokoka, lazima Mungu aone faida ya pili kutoka kwako, ni wewe kuweza kuishinda dhambi. Sasa wengi tunashindwa kuishinda dhambi kwa sababu bado tupo chini ya sheria, kwa sababu tumeweza dhambi pia, tumeweza dhambi pia itutawale ndani yetu. Yaani hatujaikataa ile dhambi, bali tumeikubali iweze kutuongoza. Ni ngumu sana kuenenda katika sheria ya Mungu kama bado upo chini ya dhambi, kama bado unatawaliwa na dhambi, kama umeshindwa kuishi maisha matakatifu, ni ngumu sana wewe Mungu kukutumia, kwa sababu Mungu anatumia ambao wamekubali kuishi maisha matakatifu, ambao wamekubali kuishinda dhambi. Kuingia kanisani sio kwamba ndio umeweza kuishinda dhambi. Kwani leo tuna wangapi wapo kanisani na bado wachawi? Kwani leo tuna wangapi wapo kanisani na bado wanafanya uzinzi? Kuingia kanisani sio kwamba labda ndio umeweza kuishinda dhambi. Yaani kuishinda dhambi ni wewe rohoni pako pana mawazo gani? Rohoni umeweka nini? Wengi rohoni tumeweka uchafu. Sasa huo uchafu ndo dhambi zenyewe. Nikasema hata jana, juzi, na masomo mengine ambayo yamepita, ya kwamba unakuta watu wanafanya uzinzi alafu hapo hapo kanisani, maana yake bado wametawaliwa na nini? Na dhambi, na wameshindwa kuishi maisha matakatifu ya kimungu. Sasa wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu bado wapo chini ya sheria. Wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu wanajiita wameokoka, lakini ndani yao hawajalipokea neno la wokovu ndani ya maisha yao. Na ndio maana kuna siku pia niliwahi kutoa nikasema watu wanaingia tu kanisani ili mradi kwa